Huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko nasimulia. Mulika hapo bwana. Kino Boys, niko na vijana wa Kino Boys bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Abdalla, Saidi, kuna lile Ali au linaanza Ali afu ndo Saidi?
Saidi Ali.
Saidi Ali, Ranso. Bwana vipi mtaalamu?
Sana nakuaje bro?
Rahim Shomari, Gobo Gobo.
Ya.
Mimi nataka nifahamu Gobo Gobo lina maana gani?
Da, Gobogobo ile jina la mtaani mwanangu alinipa rafiki yangu. Tulikuwa kuna michezo yetu ya utani utani akanipa. Kwa hiyo ni jina la mtaani kwangu kabisa nilipozaliwa.
Limekaa kiBrazili Brazili sana Gobo Gobo, kitu fulani kama mtu fulani.
Ndio Jogo Bonito huko.
Joga Bonito au sio?
Ndio.
Ranso maana yake?
Lanso ni yani vijana mtaani tu wamenipa jina hilo. Lanso, Abdalla Lanso.
Abdalla Lanso ina maana gani?
Lanso.
Yaani kuna kitu ambacho kina kufanya mpaka walikuita.
Sielewi wenyewe. Inacheza mpira Lanso. Lanso nikalipokea.
Baada ya kufanya kazi sana Mlandege, watu wakakubali sana uwezo wako. Timu za Tanzania bara, kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, zilikuhitaji takriban timu 7. Why KMC ukaamua kuchagua KMC?
Amna, yani tunacheza mpira pia kuangalia maslahi pia. Kwa hiyo timu iliyofika pesa nzuri ni KMC, ndio maana kwa nimefika hapa.
Kesho kutwa mnaenda kucheza na wananchi Young Africans, moja kati ya timu bora sana kutokea katika ligi yetu, lakini ndio bingwa mtetezi. Wewe binafsi kama kijana beki ambaye umekuwa katika kiwango bora sana, umejipangaje? Manake eneo unalocheza ni maji marefu, kuna watu kama wakina Pacome, wakina Chama, wakina Max Nzengeli, haikuogopeshi?
Amna, Yanga ni timu kubwa na tunawaheshimu, ila siwezi kuogopa kwa sababu kama mchezaji ukiwa unaogopa manake huwezi kucheza mpira. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunasubiri siku ifike inshallah.
Mara nyingi timu zinazocheza na Yanga mabeki wao wote wanakuwa muda mwingi wanazuia zaidi. Wewe kaliba yako au aina yako uchezaji unapenda na wewe kwenda kushambulia. Hii haitakupa shida sasa kuona kama mwalimu akikupanga wewe huo unazuia tu kuliko kwenda kushambulia, uone kama itakuletea shida labda?
Amna, haitakuwa shida kwa sababu tunasikiliza mfumo wake mwalimu na tutaufanyia kazi. Kwa hiyo atakachotaka yeye siku ya mechi hiyo, kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuwezi kupinga na tutafuata mfumo wake kama anavyotaka.
Mchezaji gani ambaye wewe wa Yanga unamhofia sana?
Namhofia
Kutokana na uwezo wake.
Ibra Bacca.
Beki ndio anakufanya anakutia hofu na akiwepo kiwanjani. Kwa nini Ibra Bacca?
Kwa sababu yeye ndo anazuia mashambulizi. Kwa sababu mimi nafanya mashambulizi, yeye ndo anaenda kuyazuia mashambulizi.
Kwa hiyo ndo mtu kikwazo kwako. Lakini hawa mbele wakina Aziz Ki tu kawaida.
Huwezi kusema kawaida sababu huwezi kusema kawaida.
Lakini unajipanga nao.
Kwa hiyo tupo mazoezini, tutakuja kujipanga. Yani ni hivyo.
Bwana Rahim Shomari, kwa upande wako mimi nataka nifahamu, mnaenda kucheza mchezo mkubwa dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans. Wewe binafsi umejipangaje kwenda kucheza mchezo mkubwa kama huu?
Mimi nimejipanga vizuri na nashukuru Mungu nimerejea kwenye timu yangu, nilitoka kidogo lakini nimejipanga vizuri. Namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunibariki. Siku ya mechi tufuate game plan ya mwalimu, kila kitu kiweze kuondoka vizuri.
KMC haijaanza vizuri msimu huu, manake mpaka sasa hivi mmecheza michezo mitano, mmepata ushindi katika mchezo mmoja, mkipoteza katika michezo mitatu na mkipata sare mbili. Unaenda kucheza na bingwa mtetezi, mnadhani mnaweza kuwazuia walau kutoka hata na alama moja?
Sisi mwalimu kila mechi ambayo ipo kwenye ligi lazima tukutane nayo. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu naye amejiandaa kwa ajili ya mechi zote ambazo tunazoenda kukaribiana nazo kwenye ligi. Kwa hiyo hata hiyo mechi ameandaa sio kwa ajili ya pointi moja, lazima aandalie maandalizi yake kwa ajili ya pointi tatu. Lakini chochote ambacho kitachotokea kwenye siku ya mechi lazima tukubaliane nacho. Lakini sisi tunajipanga kwa sababu ya kwenda kushindana, ni moja wa washindani wetu kwenye ligi kwa ajili ya kwenda kupata pointi tatu.
Wewe mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali tu binafsi kwa namna ambavyo anacheza performance yake kiwanjani?
Ni wengi, lakini kwa kuwa umetaka mmoja mimi nitasema Bacca. Sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza mechi 5, 6 kwa aina ile ile moja, kujitoa, kudefense, kufanyaje kwa speed hiyo hiyo moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi namkubali.
Kwa upambanaji na consistency yake ndio inawavutia.
Mchezaji ambaye anajitoa kwa ajili ya timu yake.
Kwa hiyo nyinyi bwana vijana wa Kino Boys wote bwana Bacca ndio mtu ambaye wewe unamkubali.
Bacca. Bacca namkubali.
Mimi nataka nifahamu upande ambao mnacheza nyinyi mafubeki, upande wako wa kushoto kuna watu wengi kule wanavunjika Aziz Ki, kuna muda anavunjika Pacome, kuna muda anakuja kama Max Nzengeli anapotea, kuna muda unaweza ukamkuta Duke Abuya naye akapotea njia anakuja kwako. Haikutishi, haikuogopeshi Rahim Shomari Gobogobo?
Amna, siwezi kuogopa kwa sababu mwisho wa siku ule ni mpira. Siwezi kuogopa kwa sababu tumeenda mule kwa ajili ya kupambana. Kwa kile kitu chochote ambacho unakutana nacho mbele lazima upambane nacho. Kwa siwezi kuogopa. Siwezi kuogopa, ila tutapambana kwa sababu ni mpinzani wetu ambaye tunakutana naye mbele.
Watu wengi wakiwatazama nyinyi wanaona future yenu mnaweza kwenda kucheza hivi vilabu vikubwa kwa namna yenu mnavyopambana, lakini na vipaji ambavyo mmebarikiwa. Wewe mwenyewe ukijiangalia na Ranso, mnatosha, mnaweza kwenda kutoa ushindani? Maanake vijana wengi ambao wamepata fursa katika hizo timu tunaona kuna muda wana labda wanacheza msimu mmoja au wengine wanaweza wasicheze kabisa wakashindwa.
Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Kikubwa tu mtu kiaminiwa lazima kila kitu kiwezekane. Kikubwa ni kuaminiwa, lakini kila kitu kinawezekana.
Kesho kutwa mnaweza kuwasimamisha Yanga na kupata alama tatu.
Si mwalimu lazima kila mechi ambayo ipo kwenye ligi kila mtu lazima ajiandae kwa ajili ya kushinda. Hauwezi kutoka hapa uende uwanjani ukasema mimi naenda kushindwa. Kwa si lazima tujiandae kwa ajili ya kushindwa, lakini mpira una matokeo matatu. Lakini tokeo letu kubwa sisi tunaenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hayo mengine mawili yatakuja yatakuwa ni sehemu ya mchezo. Lakini sisi tunajiandaa kwa sababu ya kwenda kushinda. Ndio mpira ulivyo.
Nimeona viongozi pale wameweka kikao kizito na inasemekana kuna bonus kubwa ambayo imeandaliwa kuelekea katika mchezo huu wa Young Africans. Nadhani hii bonus ambayo mimi nimeisikia takriban milioni 200 inaweza ikawapa chachu nyinyi kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu.
Hapana. Mimi sijasikia hiyo.
Mimi nimesikia ndo za chini sasa nakwambia kama mzigo kweli milioni 200 Young Africans anasimamishwa, mnasimamisha dunia hapo.
Hamna, si kazi yetu hii. Tutacheza yani kutokana hii ndo kazi yetu. Yani hata kuwe kuna hela, kuwe hakuna hela, kuwe kuna chochote, hamna chochote. Lakini sisi ni wachezaji wa KMC, tumesajiliwa kuitumikia KMC. Kwa hata mechi ikiwa yoyote ya KMC, sisi ni haki yetu kuipambania. Kwa lakini sisi swala kwamba kuna hela si hatulijui. Sijalisikia.
Bwana, una ile kauli yako ndani nini?
Ndani joto, nje unafiki.
Ina maana gani? Ina maana gani?
Bado hujaelewa mtu wangu.
Ufafanuzi wake sasa mimi naelewa mimi au wananchi wanatakiwa waelewe?
Ndani joto. Ukikaa ndani joto, ukitoka nje maneno ya watu sasa.
Ya ulimwengu. Kwa utaamua wewe ukae wapi.
Ya ulimwengu. Utaamua wewe sasa ukae wapi? Ndani au ukatoke nje ukapata nayo maneno ya watu sasa.
Kwa hiyo ndio formula ambayo unaenda nayo kwa Young Africans. Unawapa ndani joto, nje unafiki.
Hamna. Hamna.
Mimi niambie bwana, kitu gani ambacho wewe kinakuvutia sana huko?
Wapi?
Da. Kwenye lifestyle tu kawaida.
Yaani
Kitu ambacho unapenda. Kule nyumbani kuna vitu vingi ulikuwa unafanya, yani kuna lifestyle fulani unajua ukifika Zanzibar na huku manake bila shaka patakuwa tofauti. Yani kitu gani ambacho wewe kinakuvutia sana ukiwa Dar?
au labda sehemu za kutembea hivi. Enda bichi, yani sehemu za kula nyingi.
Kule Zanzibar mbona na pia na zenye nyingi tu.
Huku ni nyingi sana tofauti na Zanzibar.
Huku bwana mademu kama vile DM zinakuwa nyingi sana, hasa nyinyi kwenu wachezaji. Wewe unakabiliana nazo vipi?
Mimi sizioni bwana. Sizioni.
Usio ni wapi bwana? Akata tukiingia hapo kwenye simu lazima itakuwa nyingi.
Hamna, mimi sizioni. Watumi.
Ukutane nazo zile kaka jamani kama Marcelo. Raso. Zile kama Marcelo.
Hamna.
Bwana wewe unaweza kukubaliana na watu wanaosema katika dirisha hili wewe ndio inawezekana ikawa ndo mchezaji kutoka Zanzibar ambaye mwenye kiwango bora kwa dirisha hili ukilinganisha wale wakina Mwalimu wa Fountain Gate, sijui wakina Karabaka ambao wametoka kule?
Hamna, sote tupo bora.
Unadhani kwa nini Zanzibar kwa misimu ya hivi karibuni katika eneo la kiungo pamoja na mabeki mmekuwa mnatoa mabeki bora sana na viungo bora?
Sababu hatutosheki, yani haturiziki na hichi tunachokipata. Kwa hiyo tunataka zaidi na zaidi. Ndio maana unaona kila siku mtu unazidi kukua. Hatuwezi kutosheka na kidogo tulichokipata. Kwa hiyo bado, kwa sababu pesa zipo mbeleni, lazima tuzipambanie.
Ukipanga structure ile, maanake tunachozungumzia uongozi, kuna kwa pale labda kuna rais, makamu nani, makamu nini inaita kule, umenielewa?
Na kama wa kwanza
Nataka sasa tupange, maanake katika misimu ambayo tulifika nyuma ilikuwa defender bora kutoka Zanzibar alikuwa ni Abdallah El Sebo, namba 2 alikuwa Ibrahim Bacca, na namba 3 kuendelea hivyo kina Ninja kina nani kipindi hicho. Kwa sasa hivi structure tunaanzia na Ibrahim Hamad Bacca. Nipangie kuanzia hapo watano wanaofuata hapo wengine.
Ibrahim Bacca namba 1. Namba 2 wa msimu huu
Wa msimu huu kutokana na performance. Tunazungumzia performance.
Laurian Makame Fountain Gate, na wengine basi wakumbuki.
Fontaine.
Hapo unamweka Gego.
Hamna mabeki.
Mabeki. 5, 4, 2 ngapi?
Mimi mwenyewe
Unatumbukia hapo.
Abdalla Yasin Kulandana anatumbukia hapo. Yule wa Kagera yule ushampata yule anaitwa Yellow, yani Zanzibar wanamuita Yellow.
Yellow.
Tayari hao.
Bana, mimi nataka tumalize, niambie kitu viwili ambavyo unapenda kutoka kwenye timu ya Yanga. Shika tu mwenye maiki uniambie. Vitu viwili vinavyokuvutia, lifestyle, kitu chochote, wachezaji wao, ni nani kitu viwili ambavyo vinakuvutia wewe kwa Young Africans? Shika tu kijana wangu.
Kitu cha kwanza kinachonivutia ni ya aina ya defense yao inavyocheza. Ni mabeki fulani hivi ambao wanajitoa sana. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinanivutia kwamba wana ile hali ya kwamba wanaoanza na wanaoingia wote wanakuwa kwenye kiwango kizuri. Ni kitu ambacho wanaoanza na hata atakayeingia wanakuwa hapo kwenye hali nzuri ya mchezo.
Wana?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba inatoa funzo kwa mchezaji wote kwamba hata ukiwa nje inatakiwa ufuatilie mchezo ili ukiingia uweze kuwa na wewe una performance, hata ukicheza dakika 10, 15, 20 uweze kuperform kwa hizo hizo dakika ambazo umecheza. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho pia nao wanacho.
Bwana, shukrani. Bwana, huyu ni Rahim Shomali Gobo Gobo, fullback ya kulia ya kushoto ya KMC. Bwana, huyu ni Abdallah Saidi Ali T Ranso, fullback ya kulia ya KMC Kino Boys ambao kesho kutwa wanaelekea kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, ndani joto, nje unafiki. Toka huko.